DW Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhtasari wake, msomaji Zainab Aziz. Umoja wa Mataifa kupiga kura ya kushinikiza kusitishwa mapigano katika ukanda wa Gaza. Watu wanne washtakiwa kwa kuhusika na shambulio la mjini Moscow. Na Ufaransa yaanza kuwaondoa raia wake kutoka Haiti. Habari kamili. Umoja wa Mataifa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linajiandaa hii leo kupigia kura azimio la kushinikiza usitishwaji mara moja wa mapigano katika ukanda wa Gaza ili kuruhusu kufikishwa misaada kwa Waislamu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kura hiyo itapigwa baada ya siku ya Ijumaa Urusi na China kutumia kura zao za turufu kupinga azimio lililoandaliwa na Marekani kuhusu kusitishwa mapigano kwenye mzozo kati ya Israel na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Marekani imetahadharisha kwamba kura itakayopigwa leo inaweza kuathiri makubaliano ya kumaliza mvutano yaliyoratibiwa na taifa hilo pamoja na Misri na Qatar, hali inayoibua wasiwasi wa kura nyingine ya turufu kutumiwa na Marekani. Azimio hilo lililowasilishwa na wajumbe 10 wa kuchaguliwa wa Baraza la Usalama linaungwa mkono na Urusi na China na mataifa 22 ya Kiarabu kwenye Umoja wa Mataifa. Moscow. Watu wanne wanaotuhumiwa kufanya shambulizi kwenye ukumbi wa matamasha na kuwaua watu zaidi ya 130 wamefikishwa mahakamani mjini Moscow. Taarifa ya mahakama imesema washukiwa wawili kati ya hao wanne wamekiri kuhusika na shambulio hilo baada ya kufikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza. Watuhumiwa hao walifikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Basmanny ya mjini Moscow. Mmoja miongoni mwao ana umri wa miaka 19. Watuhumiwa hao wametakiwa kujibu mashtaka juu ya kufanya hujuma ya kigaidi na kusababisha vifo vya watu. Wakati huo huo, Urusi inaendelea kuomboleza vifo vya watu waliouliwa na washirika wa Rais Vladimir Putin wanamtaka afikirie kurejesha adhabu ya kifo kwa magaidi na wauaji. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kiev. Watu kadhaa wamejeruhiwa kusini mwa Ukraine kutokana na shambulio lililofanywa na Urusi kwa kutumia ndege zisizo na rubani. Ukraine imesema ndege hizo zilishambulia kwenye majimbo ya Odessa na Mykolaiv. Gavana wa jimbo la Odessa Oleg Kiper amesema miundombinu ya nishati iliharibiwa katika mashambulio hayo na kwamba ugavi wa nishati kwenye baadhi ya sehemu za jimbo hilo umekatizwa. Mashambulio kwenye jimbo jingine la Ukraine la Mykolaiv yamesababisha watu 11 kujeruhiwa. Wakati huo huo, moto uliripuka baada ya ndege za droni za Ukraine kukishambulia kituo muhimu cha nishati cha Urusi katika jimbo la nchi hiyo la Rostov. Jimbo hilo la mpakani ni makao yanayotumiwa na jeshi la Urusi kupanga vita dhidi ya Ukraine. Paris. Mkoloni wa zamani wa Haiti, Ufaransa inatarajia kutoa ndege kwa ajili ya kuwahamisha raia wake wakati machafuko katika taifa hilo la Caribbean yakizidi kusambaa. Hii ni kutokana na kusitishwa kwa safari za ndege za kibiashara kutokea mji mkuu Port-au-Prince. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imesema itaandaa ndege maalum kwa kushirikiana na Wizara ya Ulinzi ili kuwaondoa raia walio hatarini zaidi. Hatua hii imechukuliwa baada ya waajiriwa wote wa kigeni kwenye ubalozi wa Umoja wa Ulaya nchini Haiti pamoja na balozi wa Ujerumani wakiwa wameondolewa kama wiki mbili zilizopita. Wiki iliyopita Marekani iliwaondoa raia wake kwa helikopta na kuwapeleka katika taifa jirani la Jamhuri ya Dominica na tayari imewaondoa watumishi wa kawaida kutoka kwenye ubalozi wake. New York. Muda aliopewa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wa kutoa dhamana ya takriban dola nusu bilioni unamalizika hii leo. Trump alipatikana na hatia ya ulaghai wa kibiashara. Kulingana na mfumo wa sheria wa mjini New York, Trump anatakiwa apeleke dola milioni 454 au atoe hati fungani za kumdhamini za kiasi hicho. Kwa mujibu wa mahakama, rais huyo wa zamani alipandisha thamani ya mali zake kinyume cha sheria ili apewe masharti mazuri na benki. Hata hivyo, wakili wake Wamesema Trump anayetarajiwa kukiwakilisha chama cha Republican katika uchaguzi ujao hana uwezo wa kutoa kiasi hicho cha dhamana. Na huo ndio mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.